Mwanza leo hii kumezinduliwa safari za MV Umoja, meli ya mizigo kutoka bandari ya Mwanza Kusini kuelekea kule mjini Uganda katika bandari ya Portbay. Hii ni sehemu tu ya shehena ya mizigo, mabehewa ya treni yakiwa yamebeba shehena ya chakula ikipelekwa kule katika bandari hiyo. Na safari hizi zimezinduliwa na Waziri wa Uchukuzi.
Mabehewa yanaingia moja kwa moja kwenye meli ya mizigo bila kushusha makasha, hakuna stripping, na hiyo ndiyo intermodal. Behewa hilo hilo limebebwa na meli, behewa hilo hilo litabebwa na treni mpaka Mwanza, behewa hilo hilo litabebwa na meli yetu hapa MV Umoja kwenda Port Bell, behewa hilo hilo litabebwa na ile reli iliyoko Uganda, na behewa hilo hilo mwisho litabebwa na lori moja kwa moja kwenda Uganda kwenye maeneo mbalimbali, lakini pamoja na Sudani ya Kusini. Wafanyabiashara na taasisi zote kwa ujumla kutoka Tanzania na nchi jirani kutumia fursa zilizopo katika ushoroba huu wa kati ili kupunguza gharama za usafirishaji na hivyo kuinua vipato.
Imefika muda sasa Watanzania wenye viwanda, Watanzania wafanyabiashara na Watanzania wote tuchape kazi. Tanzania iwe ni sehemu ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa ajili ya nchi zote ambazo hazina fursa na zawadi za Mwenyezi Mungu ambazo tumejaliwa hapa nchini ambazo wenzetu hawana.
Na hizi ni behewa 19 ambazo leo hii zinasafirishwa tena kupelekwa kule katika bandari ya Portbay nchini Uganda, safari ambazo zimezinduliwa na Waziri wa Uchukuzi Isaac Kamwelwe. Kutoka hapa katika bandari ya Kusini jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.